Sawa, naweza kusema kwenye hili la Diamond Platnumz, ukiwa nalo au ukiwa nacho unaweza kuongezewa zaidi. Tumeziona jitihada za Diamond Platnumz mpaka kufikisha mziki wetu wa Bongo Flava pale ambapo watu wengi wanasuzika mioyo yao kuona tunatajwa na Billboard, kuona tuna kuwa recognized na YouTube na vitu vingine kama hivyo. Diamond Platnumz kwa mwaka huu amekuwa na achievement tofauti tofauti kutoka kwenye mziki ambao anaufanya, na moja kati ya hilo ni kutajwa na Billboard kama moja kati ya wasanii ambao watu wanabidi wamwangalie sana kwenye upande wa kupromote au kuweka baadhi ya maudhui yake kwenye YouTube. So unaweza kuona ni kitu fulani hivi kikubwa sana, lakini Diamond Platnumz pia kuwa msanii wa kwanza kwenye ukanda huu wa jangwa la Sahara kufikisha views zaidi ya bilioni 1 kwenye YouTube haikuwa kitu kidogo. Pia ana wimbo ambao tayari una views pia zaidi ya milioni 100 kwenye mtandao wake wa YouTube. So hichi hapa ni kitu kizuri sana, na hii imepelekea Grammy kuweza kufanya naye mahojiano maalum kabisa, na mahojiano hayo ameweza kuweka kwenye website yao ambayo ni grammy.com, ambayo hii inamilikiwa na waandaaji wa tuzo za Grammy. Diamond Platnumz amepata nafasi hii nyingine ya kutuwakilisha kwenye mahojiano haya hapa na Grammy, na wamekuwa na maswali mengi kwake kuhusu maisha ya muziki wake, maisha yake, na endapo atapata tuzo hii hapa ya Grammy, kwani hajawahi kutokea Mtanzania yoyote kwenye muziki kuipata tuzo hii, kwake itakuwaje? So Diamond Platnumz ameweza kufanya mahojiano haya hapa marefu kidogo na Grammy, lakini mimi nimeweza kukuchukulia baadhi ya vitu kutoka kwenye mahojiano haya hapa na kukusogezea wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku. Kwanza, Diamond kwa hapo kwenye mahojiano haya hapa sio kitu kidogo, kwa sababu pia wameshare kwenye website yake, so watu wote duniani ambao wanafuatilia hii tovuti wataweza kuona kile ambacho Diamond Platnumz amekiongea, na huyu ni msanii kutoka Tanzania, so unaweza kuona sifa ya nchi yetu inazidi kuongezeka zaidi na thamani ya muziki pia inazidi kuwa pale. So Diamond Platnumz amesema endapo atashinda tuzo hii hapa ya Grammy, ambacho atafanya ni kusherehekea takriban wiki nzima. Unajua zile atasherehekea wiki nzima, lakini sio kusherehekea tu, yeye pia atasali, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwa Mtanzania, msanii kutoka Tanzania kuweza kupata tuzo hii hapa ya Grammy. So baada ya wiki ya sala atakuwa na wiki nyingine ya kusherehekea, lakini pia atafanya tamasha au show ya bure kwa ajili ya Watanzania kuweza kuiona tuzo ile pale, lakini pia hata kuigusa, kupiga nayo picha, kwa sababu yatakuwa ni mafanikio ambayo sio ya kawaida, kwa sababu anakuwa ni Mtanzania wa kwanza kuwa na tuzo ya Grammy Diamond Platnumz kutoka Tanzania. So unaweza kuona kwetu itakuwa ni kitu kikubwa sana sana sana. Diamond Platnumz amezungumza hilo. So kutakuwa kuna wiki mbili, wiki moja ya sala na wiki nyingine ya sherehe kwa ajili ya Watanzania kuiona tuzo hii hapa ya Grammy na vitu vingine kama hivi. Lakini sio hicho tu, Diamond Platnumz amezungumza kuhusiana na namna ambavyo ameweza sana na amefika mpaka kufanya collab na Ne-Yo, Alicia Keys pamoja na Rick Ross. Unazikumbuka hizi. Diamond Platnumz yuko kwenye album ya Alicia Keys, West Energy, ni ngoma ambayo amefanya na imempeleka mahali fulani hivi pakubwa sana, lakini pia walifanya ngoma na Rick Ross kipindi hiko, ni mabalozi fulani hivi wakubwa sana, moja kati ya kinywaji kikubwa sana duniani, lakini pia collab na Ne-Yo. So hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvizungumza kwenye mahojiano haya hapa na Grammy, na ameweza kuongea mengi sana. So wewe hapo unahisi Diamond Platnumz akichukua hii tuzo kwako kibongobongo au kwenye muziki, thamani ya muziki wetu itakuwa kiasi gani? Na unahisi Diamond Platnumz ataweza kupenya mpaka kuweza kuipata tuzo hii hapa ya Grammy? Swali hili limebakia kuwa kwako wewe kama shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia muziki mzuri ambao amekuwa akiufanya Diamond Platnumz. Una nafasi ya kuniachia maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Niambie lolote kuhusiana na hiki ambacho msanii Diamond Platnumz anaendelea kuachieve kwenye muziki ambao anaufanya. Asante kwa Cheza Pesa pia pamoja na Tecno, wao wanafanikisha huu mchongo sana, au sio?